Wa channel ya Sir Wilson. Leo tuko hapa tena kwa Sir Wilson tukiendelea na mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali. Kama unavyoona, niko na wanafunzi hapa ambao wanatamani kujua mambo mengi kuhusiana na ujasiriamali. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza bwawa la samaki ambalo bwawa hili litakuwa na cubic mita 3, yaani upana wake itakuwa ni mita 1 na urefu ni mita 3. Maji yatakayoweza kuingia kwenye bwawa letu hili ambalo ndio tunaanza sehemu ya kwanza kabisa hii ni maji lita 3,000 ambalo litakuwa na uwezo wa kufuga samaki takriban 600. Kwa hiyo tutaanza na utaratibu wa awali kabisa kama unavyoona. Hawa ni wanafunzi wenyewe wanafanya kazi zao hapa na mimi nipo nikiwasimamia. Tunakata hapa mbao zetu vizuri. Kumbuka hizi mbao urefu wake ni mita 3 na tutatafuta za upana wa mita 1 kwa ajili ya kutengeneza bwawa letu. Usisahau kufuatilia tena sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza, tunakata vipimo. Sehemu ya pili tutaenda kugonga hizi mbao kuziunganisha kwa kutumia misumari. Kwa hiyo tutakuwa na sehemu ya tatu, sehemu ya nne mpaka sehemu ambayo tutakapomaliza kabisa ujenzi wa bwawa letu tutakujulisha. Usikose kusubscribe kwa sababu ni muhimu sana. Masomo yote ambayo Sir Wilson atayatoa kwa ajili yako utayapata mapema sana. Kwa hiyo niseme tu ninakupenda sana mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu. Najua kuna wengine mko USA, wengine wapo maeneo ya UK, wengine wako Msumbiji. Kama mwingine jana nilikuwa nikizungumza naye kwenye YouTube, tulikuwa tukichati wa pale kwa Kagame pale, tumezungumza sana naye anatamani pia awe mfugaji wa samaki na ameahidi kwamba atafika hapa kwenye kituo hiki cha Wajasiriamali Center kwa ajili ya kujifunza mengi ili na yeye pia aende akafuge samaki kule kwao Rwanda. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, endelea kufuatilia episode inayofuata. Mimi nikutakie siku njema na niseme Mungu akubariki sana. Shalom shalom.